Kwanza vyombo vya habari kwa kazi ambayo inaendelea kufanya kwa kuhamasisha watu ili kuangalia namna gani amani inapaswa kurudi katika jiji na tarafa la Uvira. Pamoja na hiyo tunaendelea pia kucondamner climat ambayo wafanya wa journaliste wanatumika ndani, sababu wanafanya kazi mu climat yenye haiko sawa. Situation sécuritaire haiwapermettre vraiment kufoncer na kutumika librement comme exigé. Japokuwa kuna matatizo hiyo, vyombo vya habari vinajikaza jikaza kuangalia namna gani wanaweza kuhamasisha watu ili tusiingie kwenye mtego wa adui, kama vile mambo ya tribalisme, kwa sababu sisi kwa sisi tukianza kuzozana, adui anaprofiter na anaweza kuja kutumenacer. No, kuna émission ambazo zinafuata mara kwa mara zikiwa na thématique ya kuhamasisha watu wasiingie kwenye chuki, ma message za haine zisicirculer. Hiyo vraiment tunaendelea kushukuru na inachangia kabisa kwa kuona gisi watu wanaendelea kuishi kwa amani, ila wafanya siasa ndio ambao wanaendelea kumanipuler raia, kuwatuma waanze lancer ma message de haine, wengine wakisema wongo kama Uvira kuna communauté fulani na menace ingine communauté. Hiyo yote sisi tumeona kama ni manipulation politicienne. Unaona wafanya siasa ambao jina hazijulikane sana sana, wanakuwa na profiter moment kama na hii ili waangalie koma watatosha majina zao ili, lakini tunaona vyombo vya habari vinaendelea kuhamasisha raia na raia imesikia. Hadi kwa sasa hatuyaona dégâts yoyote ile ambayo imetokea, kwa sababu kwa climat ya leo ingekuwa hakuna kazi yoyote hiyo ambayo vyombo vya habari vinafanya, kama tuisha assister kuma violence fulani fulani, surtout ma message de haine ambazo zilitaka circuler, mais kwa sasa tunaona hali inakuwa vizuri. Nadhani sisi sote ni wazalendo, sisi sote ni wazalendo. Uvira kwa sasa inajulikana comme ville résistante, territoire résistant. Waadui walitaka wafoncer wamenacer kuja wakamata jiji la Uvira ili, lakini watu wote walijiunga kwa pamoja. Japokuwa hakuna pesa ambazo wanapata, tuliona wa vijana wakishimama wanachukua silaha, japokuwa hakuna kidogo ambao wanapata ili kuangalia kama wataprotéger udongo wa mababu na hivyo hivyo. Vyombo vya habari wapasha habari nao wanapaswa kukamata huo mfano wa uzalendo ili tuangalie namna gani tunaweza tukaprotéger raia kwa sasa na hii période ipite ili lakini kwa hiyo pia tunaomba watu fulani fulani wenye moyo mzuri waangalie namna gani wanaweza waka financer ma radio locale, sababu hiyo unatoka kuévoquer hapo ni défi ambayo tunaobserver kwa niveau ya ma média hapa kwetu. Hiyo vraiment kwa jinsi unaongea ni fait yenye iko observable, lakini tunaomba tu uzalendo, sisi sote kwa pamoja tuendelee kuserrer maceinture, tuangalie namna gani tunaweza tukatoke katika hali hii. Nadhani kuna maorganisation ambazo ziko na maprojet ziko financé officiellement. Nawaza ma atelier de réflexion, ma formation za wa journaliste ni jambo la maana sana, ili tukuwe na wajournaliste ambao wako professionnel, ambao wakitoa message, wakitoa habari, inaonekana kama ni journaliste professionnel ndiye ambaye ametoa. Kwa hiyo tunalomba zile organisation ziendelee kumultiplier ma atelier, ma formation ku wapasha habari ili tuangalie koma ndani ya jiji la Uvira tutakuwa na watangazaji ambao wanamaîtriser kazi vizuri. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu kwa hali ambayo tuna vivre kwa leo Uvira, ingelikuwa wapasha habari hawatumiki kabisa jinsi ambavyo wanapaswa tumika, kama tumekwisha kuassister ma événements zimoja za mbaya sana ili, lakini wanaendelea kujikaza japokuwa wanatumika kwenye climat ambayo haiko ya mzuri kama jinsi nilivyoongea hapo mbele. Wanaendelea kujikaza, waangalie namna gani wataridhisha raia na kuangalia jinsi jiji letu litakuwa protégé. Kukuwa informé ni jambo la maana sana, sababu mtu ambaye haiko informé anaweza akacréer mabitu fulani fulani. Tulishuhudia hapa watu ambao walitaka kukimbia wakisema kama siku ya kwanza ambao kulikuwa maandamano kutakuwa vita, lakini mamédia ziliendelea kufanya kazi.
Na watu walicomprendre. Alors ile esprit tunaendelea kuambia mamédia ziendelee kumultiplier, japokuwa wanatumika kwenye maconditions za mubaya, waendelee kumultiplier. Kongo ni yetu sisi wote, tuendelee kuserrer ceinture, tuangalie namna gani tunaweza tukatoka katika hii hali ya vita ambayo Rwanda inatuimpose.